Hey, yeah, yeah. Oh, ah, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto.
Unajua ni kama sikuelewi. Unasemaje wewe?
Sanji, nano kukukubembeleza. Kila lushiku nalikuwila mhayo gwa kukubembeleza, lakini utunelelagwa. Ilelo nakukanushile. Ung'wana ng'wene wa ng'wa Alex, halafu luwayomba giki nagwile ku upande wako, ung'wana wikale kung'wako, ing'ombe endelee kunidai. Sanji, natuzunyaga nalemaga.
Domisiani, naona kama unataka kucheza na moto, utakuunguza.
Kiganika nubebe utanimanile. Nalibona utanimanile. Kubachagumula kubakija umoto gwako. Kubake mpaka kwigulya. Lakini umane gete giki ung'wenuyo ng'wana wane unene hu myile wakwe. Sawa? Ukuduka unidai, unidai, kila shene ulidai. Sanji, nalemaga, nalemaga, na nalishokela, nalemaga gete.
Sasa nahitaji ng'ombe wangu. Naona unataka kucheza na hasira zangu. Unanijua vizuri sana, lakini sasa hivi unataka kunichezea. Ninachotaka ni ng'ombe wangu au mtoto. Kwa sababu wewe unataka kuwa kama vile mimi niwe mchezo kwako, si ndio? Mi ng'ombe wangu ubebe, alafu mtoto mlikuja kumtorosha wenyewe, alafu unaniambia ng'ombe sijui imekuwaje. Mtoto wa kwenu, wa kwangu mimi.
Bibi Gati, nalikudeba, na natulema kukujilipa ing'ombe jako, nakuwilaga ing'ombe jako nakujilipa kubutaratibu kuliko umo wizilaka. Ulu wizila higulya nunene nizila higulya, ulu wizila bo chini nunene nizila wa chini. Bebe utaninhile ja kwiza kubika, ukaninha ja kuja ukatumamila, nakukulipa kubutaratibu.
Domisiani, hebu kumbuka, wakati unamtuma mtoto wako kuja kumtorosha yule binti, ulikuwa unafikiriaje? Ulikuwa unafikiriaje? Hukujua kabisa kwamba sasa anamtorosha na ninarudisha ng'ombe? Naomba urudishe ng'ombe au ulete yule mtoto. Sijui unanijua, mimi ndo Bibi Gati, kama hunijui. Sasa tutajuana wewe na mimi nani zaidi.
Tiganika ung'wana ng'wenuyo wali hang'wako. Natizile nene hang'wako kung'wizila. Akinga kung'we ng'wenekili. Amatunzo aga hang'wako ayo galikulemela, hangu genhe kuli nene. Bibi Gati, Bibi Gati nalishokela. Nakukulipa kubutaratibu. Shitikwe sha kuning'ang'ania lelo nalipe, nali nduhu. Nachole bo taratibu, nakulipa ing'ombe jako.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kuna jambo nataka tuje tuongee wewe na mimi. Sasa hivi nina wito na kwenda kwa mwenyekiti.
Ubebe jaga. Ukunikobulila shikili ya mhindi. Basi tukiza twiyombele, tukubona aho tulitulile. Sawa nahene jaga.
Sawa.
Yaani huwa kuna watu wanajifanya kwamba wanajua kuroga wao, ngoja. Si wanajijua kwamba ni wao ni wachawi, ngoja. Labda nisikukute. Hodi. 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 Hodi.
Bahati yako. Habari ya asubuhi.
Salama shemo.
Vipi? Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Hapana, mimi ni mgeni, nilikuja jana. Vipi kwani ulikuwa unamhitaji nani hapa?
Oh. Nilikuwa nataka huyu mama ambaye hana mume hapa.
Ah, Mama Nyanjige. Ah, bwana hayupo bwana, lakini kama una ujumbe wako unaweza ukaniachia tu, mimi nitamfikishia bila shaka.
Aha. Sasa kwa kuwa umetaka nikuachie ujumbe, ni kwamba kamwambie aache uchawi wake. Hii kazi ya kuwa anarogaroga watu, anaroga watu, halafu nasingiziwa mimi. Mwambie aache kabisa.
Sasa sikia mzee, nafikiri kwa ujumbe huo mimi siwezi kuufikisha. Labda wewe tu ungemsubiria tu yeye mwenyewe akija utamueleza ujumbe wako.
We kamwambie kwamba mzee Simoni nilikuwa hapa na ninaondoka na nitarudi. Kamwambie aache kurogaroga watu. Hii kazi ya mimi kuwa nadhalilishwa kwa watu, wanakuja mpaka nyumbani kwangu nadhalilishwa. Mwambie aache. Umenielewa?
Watu wa kijijini bwana. Sasa wewe mzee, makelele yote ya nini? Nimesha kueleza kabisa. Umsubirie huyo mama akija mtamalizana hayo mambo yenu. Mimi hayanihusu.
Aha. Ko na we mgeni unataka kujiona kwamba unaweza sana, si ndio? Si umesema ni mgeni, lakini unaonekana unataka kujifanya kama unajua sana. Sasa mimi huwa sinaga ugeni na wala huwa siogopi mtu wa aina yoyote, hata kama ningekuwa nimetoka kwa wazungu. Kwangu kwa mzee Simoni huwa siogopi mtu. Kama unataka kununua liki kwangu, tutaicheza.
Sasa sikia mzee bwana. Wewe bwana usinitishe wala usinizingue. Yaani wewe mwenyewe unijui. Yaani mimi mwenyewe mzinguaji mwanangu. Yaani wewe kama mapanga hayo unatishia kijijini hapa, mimi usinitishe. Mzee mimi sikujui wala wewe haunijui. Usio kanifanya mimi nionekane kituko hapa kijijini kwenu. Nimesha kueleza tangu mwanzo. Bwana msubirie huyo akija mueleze ujumbe wako. Wala usiniletee pigo za mapanga panga yako kwamba mimi nitaogopa. Mimi siogopi chochote wala nini.
Ah? Mjini? Uzungumza kitu mjini hapa kwangu mimi. Huwa sina hilo. Sasa sikuogopi. Wala huwezi kunitisha. Kaulize kwanza unapoingia kwenye mji wa mtu, piga hodi. Ungeuliza hiki kijiji nani na unazungumza naye ni nani?
Ah, wewe acha mambo yako bwana.
Nini?
Acha mambo yako.
Wewe?
Acha mambo yako wewe. Unafikiri unamtishia nani wewe?
Wewe utakuja unione tu.
Acha mambo yako mzee wewe.
Wewe.
Usinibabaishe bwana.
Yaani nakwile gete mayu giki itagi pye milibanga no mfumo wako ila king'wana kena kakapile. Watwenje kukayo mfumo watwena kwiporu kunu kumatogolo. Ali hampaka ni atutomonaka. Hivi kweli alibujakelu nangi ngana watupelaga ukwita kine ubebe mayu. Yani urotupela mfumo na kwile giki nakukwita mayo ntale sana. Ukukuwenheleja ukenhije shilingi. Uligwa? Yani nalilomba tu akajele kapele kapela king'wana kena ukusalimika. Ilo latuma ukupela ujele. Yani wewe no mfumo. Nakumgalucha mubi mapanda bayobita abantu kila siku. Bamakulu babasikari bamatela. Ali heruru yakumbuka twiziraga.
Tola kachi na balima lenzorogo na baliba kabona rumeneche na baliba ndoba ng'weleye na baliba ngotora kachi na balima lenzurugo na balima kabona rumeneche na baliba ndoba ng'weleye na baliba. Amajambo yaliho meshi, amaleba yaliho meshi, Amajambo yaliho menshi kwisi ntiwobimala. Ingo sokuru na basokuruza, nyokuru na banyokuruza bose muguke mututabare tugende kumuvura uyu muntu akire. Ewe babu uliyekuwa na ndevu nyingi za kunyolea fyekeo, ninakuhitaji usimame, tushirikiane tuweze kumtibu huyu ndugu apone kabisa. Ewe bibi uliyekuwa na macho ya makengeza na ulikuwa ukimwelekeza mtu njia unamwambia fata mkono, ukiniangalia machoni utapotea. Basi nawe unyanyuke tumuderere huyu mtu apate kupona kabisa. Ewe babu uliyekuwa na watoto wengi kuzidi kuku na ulikuwa ukifika nyumbani unawasalimia kwa pamoja, habari zenu wananchi. Basi nawe unyanyuke tumuderere huyu mtu apate kupona.
Bwana amechelewa, ila inabidi tu tuvute subira, atakuja tu na imani hiyo.
Mimi mwenyekiti nalikwambia hii ni dharau, tena dharau namba moja. Haiwezekani mimi mtu anaenda kukikia ng'ombe wake kwenye chakula changu, alafu mimi eti nakuja hapa ndio naye hangaika kwa kiongozi wa kijiji, yeye yuko nyumbani anafanya mambo yake. Tutajiheshimiana kwa staili hiyo kweli mwenyekiti?
Atakuja tu, sio na wasiwasi kabisa, atakuja.
Baba, karibu chai.
Asante mwanangu, mimi hata sina hamu ya kukula kabisa.
Baba, karibu chai.
Onja onja tu.
Asante. Mbona oda niliyoacha ilikuwa ya viazi? Mbona mmetupikia mambo yenu tena?
Wali baba, si unajua mimi mwanao nimechoka viazi, ndio maana nimeona leo niwapikie chai na mandazi.
Nilijua tu wewe na viazi wapi na wapi.
Wali baba, kwani wewe mandazi huyapendi?
Mandazi? Mimi napenda viazi, vitu vya kiasili. Acha haya mambo yenu yenye mafuta mafuta mengi mengi. Sisi tunakula vitu vya asili.
Mwenyekiti, wewe acha tu tujaribu jaribu machai ya huyu mtoto. Hivi unafikiri wewe wa mtoto wa sasa wanapenda machakula ya asili? Hamna. Wewe muulize tu, hata si ni huyu hapa, muulize. Ukimuuliza mwanangu, unataka kula nini? Utasikia shupishi na kuku. Shupushi na kuku, kuku mwenyewe amewekwa ndani humo. Akiwa kifankala akawekwa wiki mbili tu. Anashindiliwa hayo maji tu ya kisungu. Akija kutoka mle analikifua likubwa kama tairi ya terekta. Hiyo ndio wanapenda kukula hawa. Wakosha ya. Kulani mama, ni wakati wenu. Wakosha.
Ni kweli, kuleni, ndio wakati wenu. Sasa mtafanyaje? Sisi mwe mnatutengenezea hivyo vya kizamani. Si unajua sisi.
Ingo sokuru na basokuruza, nyokuru na banyokuruza bose muguke mututabare uyu muntu akire. Bebe uliyekuwa ni mubaya kabisa na ukijiangalia kwenye kioo kinakuandikia please wait me, basi nawe unyanyuke tumuderere huyu mtu apate kupona. Mabibi na mababu mliokuwa ni wachafu kwenye nyumba zenu, mlikuwa mfanyi usafi mpaka inzi zinatamani kuvaa ndara. Basi na nyinyi munyanyuke tumuderere huyu mtu apate kupona. Wote na wale wabibi mliokuwa ni wabaya wa kupitiliza, na wachumba walikuwa wakija kuchumbia kwenu mnawabembeleza, ukioa mmoja utaongezwa wawili. Basi na nyinyi munyanyuke tumuderere huyu mtu apate kupona kabisa. Sokuru na basokuruza, nyokuru na banyokuruza bose muguke mututabare kabisa. Ewe bebe uliyekuwa unadaba senene kwa kutumia kwenzi na ulieleza kabisa kwamba chunga kutoboka, nawe unyanyuke Tumuderere huyu mtu apate kupona kabisa. Wote na wale mliokuwa wembamba, mkisimama kwenye stendi la basi, konda anasema tubebi miwa, basi munyanyuke, tumuderere huyu mtu apate kupona kabisa. Basi usimame, tumuderere mtu huyu apate kupona. Ari yes yes kirangaza mahembe tiga mziwa tiga muhando ukonzi madiba. Hebu mashauri zonshauriana kwenda kuvura muntu aha. Power churosho tempo mkwa maso mtukucha msonganingo Black Mafia Big Boss Operation Kungalochi. Nisikilizeni kwa umakini. Nimewaleta huku maana mizimu imehitaji tuje tumutibie huku apate kupona. Na dawa yake ndo hii nimekwisha ipata. Ndo maana nimewatoa nyumbani na nikawaleta huku. Ninaombeni muondoke. Mniache nimuderere. Baada ya masaa mawili mutarudi.
Hivi kweli mfumu naje kaya nane kujera ligiki kweli ngana. Ni kalone nacho mwenu yu.
Nisikilize kwa umakini. Itabidi munipe muda nimuderere vizuri ndugu yenu ili apate kupona. Mutaenda nyumbani. Baada ya masaa mawili mrudi. Atakuwa amepona kabisa ndugu yenu. Ila ukirudi urudi peke yako. Huyo mama sihitaji kabisa kumuona. Mama, umenisababishia adhabu kubwa mno. Kwanza ilikuwa kwamba niwe bubu kabisa. Angalia mizimu ilivyoniadhibu. Imeniderera mpaka sauti inagagabara. Mufungulie. Mufungulie, muondoke, mutarudi baada ya masaa mawili. Tamkuta nyumbani akiwa amepona kabisa.
Ngaka. Tupafu bebe. Narashoke baba kapile kabika simiza kene tu. Bila ukatunga ngoye. Nanzwili kiti masunzu wangu. Tujake. Tupafu toka nelejo bebe.
Ingo sokuru na basokuruza muntabare. Mumuvure uyu muntu akire. Jamani, jamani. Muntabare mumuvure uyu muntu akire. Ewe bibi, nisikusahau. Uliyechekaga kakicheko kazuri kakavuma hadi leo hii. Hehelo, aloko kapana. Nawe basi uje unisaidie mtu huyu apone kabisa.
Ehe. Ulisema mdogo wako alitaka atumiwe kiasi gani?
Si ndio alisema tumtumie 35,000 ila akachukulia kitabu.
Sasa utamtumia 40,000 ili apate na ya kutolea, sawa?
Hamna shida, tafanya hivyo.
Aya.
Sawa baba zangu, niendelee kunywa chai.
Aya, ila shida.
Mimi nipo jikoni.
Mwenyekiti, unasomesha?
Nasomesha bwana.
Eh? Somesha. Somesha. Kabisa. Kamtoto ni kakimwanaume au kakimwanamke?
Ni kabinti kako chuo.
Kabinti. Mwenyekiti baba. Wewe somesha. Achana na hizi nani limtemi. Chande kijana litoko. Una mang'ombe mengi. Lenyewe halitaki kusoma. Hata mtoto wake halitaki kumsomesha. Somesha. Kanaweza kuja kwako kwa mwenyekiti baadaye. Wewe somesha.
Ila kwa wakati huu yule mtoto wake atasoma. Atasoma kwa hali yoyote, atasoma.
Asomesha lini? Asomesha lini? Ile mtoto je ameanza kuota manyonyesho.
Aya. Atasoma hata kuna shule hizi zinaitwa MEMKWA za watu wazima hizi, atasoma.
Ya, kila shule nilisikia cha mama. Wanasoma wanaojinyonyeshana.
Aya.
Sawa sawa. Lakini atakuwa amechelewa.
Hizo shule zinafanya vizuri, wanasoma soma. Wanasoma soma. Inatia moyo kabisa. Kwa hiyo atasoma tu.
Tutamkazania.
Ngoja kaujinga kake kambebe hivyo hivyo tu. Atafika kule kwa Mungu amechoka. NTEMI atafika kwa Mungu amechoka.
Naona unaelekea kazini.
Japo kuna sehemu naelekea kwanza afu baadaye ndio nitaelekea ofisini.
Kwenye kazi yako hiyo.
Afu mbona wasiwasi sana kuhusu kazi yangu?
Mimi sina wasiwasi, ila wewe umesoma mpaka form 4.
Ndio, lakini kuliko kukaa bila kazi, bora kula nafanya hii kazi tu.
Lakini kaka, kuliko ufanye hiyo kazi ya polisi, si bora tungebaki tukawa tunalima.
Kulima hapana kwa kweli. Hebu acha niendelee na hii kazi tu. Alafu kazi yenyewe mbona sio mbaya. Sitoche naipenda.
Aya, wewe nenda kamalizie, nenda kazini kwako. Ila tu usisahau wale ng'ombe kule huwa kuna watu tunawaangalia.
Sawa, nilipita hata jana nikawaangalia, nafikiri na leo nikimaliza mizunguko yangu nitaenda kuwaangalia. Alafu kuhusu chakula leo, hebu usinitunzie. Kula huko huko.
Au kuna wifi huko anakupikia pikia chakula? Maanake siku hizi sikuelewi kweli kakaangu.
Da. Kausha bwana, vitu vingine uko unamezea bwana.
Maanake siku hizi sikuelewi kakaangu na mambo wewe.
Poa, baadaye.
Haya.
Kwa mwenzangu ndo hivyo.
Hivi kumbe yeye ndo analazimisha kurudi kwa mwanaume na mwanaume hataki.
Ndio. Hayo sio ya kushangaa. Lakini mwanaume anaonekana kabisa hamtaki. Lakini yeye kashang'ang'ana. Hivi unajua ng'ang'ania? Yaani kamng'ang'ania kweli kweli.
Makubwa. Na kilichomtoaga siku zote hizo kijijini akaenda mjini akatoka kwa mume wake ni nini?
Tamatu. Hakuna lolote. Kilichomtoa hapa kijijini kikampeleka mjini ni nini? Yamemshinda ndo akaamua kurudi hapa anze kumsumbua mkaka wa watu. Hivyo unaona iko sawa kweli?
Hey, hatari sasa. Lakini mwenzangu, unajua siku zote mapenzi hayafiki rahisi, na ukizingatia wale ni wazazi mwenzangu, wana mtoto.
Hata kama hivi unajua dada hajatulia kabisa. Yaani kucha kubadilisha wanaume. Kesho ana Joni, akitoka na Joni, kesho ana Yuda, akitoka na Yuda anaingia na Ismaili.
Minza wewe umeanza uongo wako. Wewe naye sometimes unanipiga, unanidanganya, unaongeza tu chumvi. Ulimuona wapi?
He? Sasa mimi nikudanganye nini mwenzangu? Huna baya mwenzako, mimi kila siku nakuletea ubuyu. Alafu nikudanganye nini? Kwa hiyo mimi leo uniamini mimi? Wewe muone hivyo hivyo, yani mimi yule tu ndo mimi namjua. Chake changu. Hey.
Kama ndo hivyo hapo mwenyewe umeniziba mdomo, hiyo kali.
Basi mimi mwenzako, ngoja nikuache. Niende zangu nikapike chai. Si unajua hii asubuhi asubuhi. Ila nikipata chochote mimi mwenzako nakuletea.
Mwenzangu, ukipata nyingine mpya mpya huko uniletea sasa zile za kule ndo hizo nazotamani.
Mimi tena Minza, mwandishi wa habari wa kipekee, takuletea hata za uvunguni mwenzako. Tena hapa mguu wangu unapita kule, lazima nitapata za kunyapia. Takuletea zikiwa za moto shogangu. Hata usijali.
Haya sawa mwe.
Haya, tutaonana baadaye.
Haya sawa.
Ito lyakocha litigwaga wogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba. Unapoteza mwana kisa mifugo,